Uongo? Alafu sasa njoo kwa viongozi wa serikali. Yaani wao wameua elimu yenu, wameua elimu yetu. Watoto wetu, vijana wetu hawawezi kuajirika Kenya, hawaajiriki Uganda, hawaajiriki Rwanda, kwa sababu tunajua Kiswahili tu. Wanasema sisi Swahili ni lugha yetu, lugha ya taifa. Lugha hii ina sifa nyingi sana, kwa hiyo watoto wetu watasoma Kiswahili. Bwana. Unamwangalia rais na watoto wake na wajukuu nao wote wanasoma English medium. Unamwangalia makamu wa rais, watoto wake na wajukuu wake hawasomi shule za kata, wanajua shule za kata hazina elimu, wanapeleka watoto English medium. Waziri mkuu hana mtoto anasoma shule ya kata. Mawaziri wote wa nchi hii hakuna anayesoma shule ya kata. Watoto wa bunge wote, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, majaji, makamishna, makatibu wakuu, makatibu wakuu wa wizara ya elimu, watoto wao wote wanasoma kwenye shule za English medium. Alafu sisi wa Tanzania wanatuambia shule za kata mama amepiga mwingi, amejengea madarasa. Adadeki. Tunasema nini Chadema? Ndugu zangu, chama hiki kimejengwa kwenye mambo manne, misingi minne. Msingi wa kwanza ni kutetea haki. Tunataka haki kwa watu wote, kwa mama zetu, baba zetu, watoto wetu. Haki kwa kizazi cha kesho. Haki kwenye uchaguzi, haki kwenye hospitali, haki kwenye mahakama, haki itamalaki nchi hii, tukamrudishe Mungu kwenye utawala wetu. Na Mungu wetu ni Mungu wa haki wakati wote. Na nchi inapata mikosi pale inapokosa haki. Na nilimwambia Mama Samia, nikamwambia CCM mnazungumza habari ya amani, nchi hii hamna amani, ni wananchi waoga. Tuhubiri haki katika taifa. Maandiko yameandika haki ulinyanyua taifa. Tunasimama katika misingi ya uhuru wetu. Watu wawe huru. Tunakuja kwenye mikutano tunazungumza kuwa huru. Watu wanataka kufanya biashara, ruksa watu wafanye biashara. Unakuja mkoa wa Kagera kuna beria mbalimbali za tozo na kodi zaidi ya beria 1000. Uhuru wa watu uko wapi? Uhuru wa watu uko wapi? Tunataka nchi viongozi wake wakachaguliwe na wananchi, sio na kura za wizi. Hawataki. Tunataka nchi yetu iwe na maendeleo. Maji ni haki. Nimekwenda mkutano mmoja leo, mikutano huko eneo linaitwa Murusagamba. Murusagamba kuna watu wengi kweli, ni wilaya ya Ngara. Hawajawahi kuona maji tangu tumepata uhuru. Hawajawahi kuona umeme tangu tumepata uhuru. Mbona nimekwenda leo Murusagamba? Unaona huruma. Mkoa wa Kagera ukiruka juu una maji mengi, maziwa, maji kila mahali, lakini wananchi wanakufa kiu. Wanakuambia ni mjinga peke yake ama ni mwenda wazimu ambaye anaweza kuishi pembeni ya ziwa akafa kwa kiu. Ndio Kagera ilivyo. Askari wetu mmetuzushia balaa, mngetuacha hawa watu tumalizane nao siku nyingi. Na nawahakikishia askari wetu, siku serikali ya Chadema ikiingia madarakani, hatutatafuta askari Kongo, ninyi ndio mtakuwa askari wetu, tena tutawatunza vizuri. Kwa hiyo msiogope, hawawezi wa kura, hawawezi kusaidia. Hawa tayari wana tabia ya kudokoa dokoa. Tunataka tutengeneze serikali ya Chadema, serikali ya watu. Ndugu zangu, ukienda leo Rwanda, ukiangalia kazi Kagame amefanya Rwanda, hiyo nchi ambayo ilikuwa ina mauaji ya halaiki, hutaamini ni Rwanda. Uongo? Tanzania tuna viongozi hawana vision.
Yaani hawa wanachofikiria ni kukwapua tu. Askari wetu tunawapenda, msishiriki tena dhambi hii. Tuwasamehe, sio jamani? Tuwasamehe askari wetu kwa dhambi waliotufanyia, lakini tuwaombe wasirudie tena. Uchaguzi unaokuja watu wachie CCM misa ya kwanza, mchezo tumemaliza. Tumewaambia tunataka katiba mpya, tunataka tume mpya ya uchaguzi, ili mambo ya kusimamia taifa letu yakasimamiwe kwa sheria, asiwepo mtu juu ya sheria. Mpaka Magufuli anaingia madarakani, rais wa nchi alikuwa hawezi kushtakiwa. Alivyoingia Magufuli, kwa sababu alitaka kucontrol kila kitu, akaleta sheria bungeni. Mimi nilikuwa kiongozi wa upinzani bungeni, kwambia hii sheria tuitaki. Wabunge wa CCM wakaipitisha juu kwa juu. Inasemaje sheria hii? Kwamba rais aliyeko madarakani, makamu wa rais aliyeko madarakani, waziri mkuu, spika wa bunge, naibu spika wa bunge, jaji mkuu, yani hao ni wasimamizi wa mihimili ya dola. Kwa kosa lolote watakalolifanya wakiwa ofisini hawatakaa washtakiwe. Kwa hiyo leo akiamua kuuza bandari hata ashtakiwe. Kwa hiyo wanafanya maamuzi ya kihuni wakijua hawawezi kushtakiwa. Chadema tunasema tukikamata madarakani, katiba tunayoitaka, kiongozi yeyote anayeshika ofisi ya umma atambue makosa atakayofanya kwa uzembe wake, atabeba msalaba wake. Hawa watu wanalindwa na sheria, ndio sababu hawajali. Huu mkataba wa bandari, mimi nilizungumza nikiwa nchini Ujerumani. Baada ya kuona natafuta viongozi wa serikali hawapokei hata simu zangu, nikazungumza na Watanzania waandishi wa habari nikiwa Berlin Ujerumani, kama wiki tatu zimepita. Nikamwambia rais, huu mkataba wa bandari usiruhusu uingizwe bungeni. Huu mkataba ni mbovu, utakuletea shida rais. Utagawa Tanganyika na Zanzibar. Huu mkataba utaleta machafuko kwenye nchi, kwa sababu ni mkataba huwezi ukaamini binadamu wa kawaida anaweza kausaini. Yaani kwamba nchi hii bandari zetu zote tunazichukua, tunamkabidhi Mwarabu, kampuni ya Mwarabu inaitwa DP World. Sio bandari moja Dar es Salaam, Kemondo Bay ya Kagera imo, mpaka bandari ya Bukoba imo, ya Mwanza imo, ya Kigoma, Mbamba Bay, Tanga, Dar es Salaam, Pangani, Kilwa, Mafia, Lindi, Mtwara. Bandari ndio lango la uchumi wa nchi yetu, tunampa Mwarabu bure. Tunaambia mkataba huu mbona utuonyeshi sisi tunapata nini? Mkataba wa milele, mkataba ambao haturuhusiwi kubadilisha mpaka wa Dubai wakubali. Mkataba unasema hata serikali hii ya CCM ikiondoka madarakani, serikali nyingine yote itakayoingia lazima iheshimu mkataba huu. Yaani wanajua ni serikali ya Chadema. Askari wangu, wanajeshi wetu, wana CCM wenye akili wamekataa jambo hili. Mtu kama Mzee Sinde Warioba amekataa jambo hili. Mtu kama Mzee Butiku, walikuwa wasaidizi wa Mwalimu Nyerere hawa, wazee wa CCM wa zamani wanaoheshimika, wamesema jambo hili halijanyoka. Hata Mama Anna Tibaijuka, Profesa Anna Tibaijuka amewambia hapana, mimi ni wa CCM lakini kwenye hili hapana. Profesa gwiji wa sheria kama Issa Shivji amewambia mama na CCM kwenye hili hapana. Wao wameshupaza mishipa. Chadema tukasema ndio chama pekee kilichobaki kwa Tanzania. Tutasambaza sumu hii nchi yote, na tunaisambaza balaa, na tunawaambia wasipobadilisha Adhabu yao ni mwaka ujao na mwaka kesho kutwa. Tuingie madarakani, turekebishe katiba, turekebishe sheria, tufutilie mbali mkataba huu. Mkataba wa ajabu kwamba tunagawa, yani ni kwamba hivi wanaanzia na bandari ya Dar es Salaam. Lakini wakati wanaanzia bandari ya Dar es Salaam, bandari nyingine zote zinakuwa chini ya mamlaka ya Dubai. Kwa hiyo kwa mfano watu wa Kagera mkasema tunaomba serikali ipanue bandari ya Kemondo Bay. Serikali haina mamlaka ya kupanua. Lazima iende kwanza Dubai ikaombe kibali. Waarabu, salamu alaikum. Tusaidiane jamani, tunaomba tukapanue bandari yetu ya Mbamba Bay. Hapana, hakuna ruhusa. Tunamwambia Rais Samia na CCM, kama mmeshindwa kutawala, tupe sisi tutawale. Wanakiri mbele ya Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, hii bandari tunaachia kwa sababu tumeshindwa kuziendesha. Zina wizi sana, zina rushwa sana. Wizi, yani nyinyi mnamcheka mwizi. Yaani wezi hawa wa kura yetu wanatusema bandarini kuna wizi, ninyi wenyewe wezi mnategemeaje?